Rawa Ibn Kathir, amesimulia hadithi Ibn Kathiri inda hadhihi alaya, alipokuwa anaitafsiri aya hii. Ibn Kathiri katafsiri tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii, kanukuu hadithi an Abi Ayash Az-Zurqi. Hadithi hiyo imesimuliwa na Abu Ayash Az-Zurqi qala, amesema Abu Ayash, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, biusfani, kwenye eneo linaloitwa Usfani. Fastaqbalna almushrikuna alayhim Khalid ibn al-Walid, tukakumbana na washirikina wakiwa wanaongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ndio yule yule aliyewasumbua kwenye vita vya Uhud, wakati huo hajasilimu bado. Kwa hiyo walikabiliana na jeshi la washirikina likiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Wa hum bainana wa baina al-qibla, mahala tulipokutana walikuwa wamekaa baina yetu sisi na kibla, yani si tukiswali tunawaelekea wao kwa sababu huko ndo kibla kiliko. Mmeiona hiyo picha? Fasalla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra, mahala hapo mtume akatusalisha sala ya dhuhuri. Faqalu, maadui zetu wakasema, washirikina, laqad kanu ala halin, hawa watu wako katika hali ambayo lau asabna gharratuhum, yani wamekaa katika hali ambayo kama tutafanya shambulizi tunaweza kufanikiwa. Thumma qalu, halafu wakasema, yati alaihimul ana salatun, sasa hivi hawa wanaingiliwa na kipindi cha sala, wataswali hawa. Washirikina wanapanga hiyo plani, mmekaa katika sehemu, kama tutafanya shambulizi tunaweza kuwazidi, lakini wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, tusifanye haraka, sasa hivi hawa wanakabiliwa na kipindi cha sala. Hiya ahabu ilaihim, hiyo sala ya kumwabudia Mungu wao ni kitu kinachopendeza kwao sana, akili zao zote zitakuwa kwa Mungu wao. Hiya, hiyo sala, ahabu ilaihim min abnaihim wa anfusihim, sala kwao hawa jamaa inapendeza kuliko watoto wao na nafsi zao. Yani akiingia kwenye sala kaacha kila kitu. Kwa hiyo hapo ndo mahala pazuri zaidi. Qala, anasema Ayash anayesimulia hiyo hadithi, fanazala Jibril bihadhihi alayati, ndo hapo hapo akashuka Jibril na aya hizi za kuwaelekeza namna ya kusali. Msije mkazembea hapo, yani panaweza pakafanyika action wakati wowote. Na msiswali nyote, swalini nusu nusu, wengine waelekee upande aliko adui. Kwa hiyo ile plani yao ikawa imeshindwa. Fanazala Jibril bihadhihi alayati baina adh-dhuhri wal asri, Jibril alishuka na aya hizi akamletea mtume baina ya dhuhuri na al-asri. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahum salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, ukiwa nao watu wako unawasalisha wasimame nusu tu kati yao pamoja na wewe. Waliyakhudhu aslihatahum, hata kama wako kwenye sala wawe na silaha zao. Vitu vyako vyote mwenyewe vipange vizuri, uwe navyo kama ambavyo imeelezewa. Fa idha sajadu waliyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu, wakesha swali rakaa zao mbili hawa kundi ulilonalo, faltakum taifatun ukhra lam yusallu, lije lile kundi jingine la watu ambao hawajaswali, falyusallu ma'ak, na wao waje waswali na weye imamu weye. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, Na katika kubadilishana kwao wachukue tahadhari yao kamili na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an amtiatikum wa aslihatikum, lau kama mtaghafilika muziweke kando silaha zenu na bidhaa zenu nyingine, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wakushambulieni mara moja. Kwa hiyo walichokuwa wanakijadili, akaletewa Mtume aya hizo, akajua kinachojadiliwa upande wa pili. Kwa hiyo akapanga watu wake vizuri, na ibada ya sala ikatekelezwa na uvamizi uliopangwa ukashindikana. Thumma amara taala, halafu akaamrisha Allah mtukufu, bikathrati dhikrihi aqiba salati alkhawfi. Unaingia kwenye sala, sala ni dhikri ya kumkumbuka Allah, lakini hata ukitoka kwenye sala moyoni mwako usizingatie vitu vingine, mkumbuke Allah sana. Uko vitani, lakini moyo wako uwe unauambia, unautajia dhikri ya Allah kila wakati. Ndicho kilichohimizwa. Msizungumze mazungumzo ya upuuzi mkatoka nje ya lengo. Hapa mko kwenye vita na vita ni vya jihadi, mnataka thawabu ya Allah. Nyinyi mko kwenye mazingira magumu, mnahitaji msaada wa Allah. Moyoni mwenu awemo Allah, ndo maana yake. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qadaytumus salata, hivyo mkesha sali hizo rakaa zenu mbili, mshamaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, muda wote muwe mnamkumbuka Allah kwenye hali yoyote mlio. Qiyaman, mkiwa mmesimama, mnatembea, moyo huo unamkumbuka, unamtaja Allah. Wa qu'udan, mumekaa kitako mahala, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubikum, mmesema mnapumzika kidogo, mmelala kwenye mbavu zenu, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye sala ushatoka, lakini moyo wako usiutume kuzingatia vitu vingine vya ovyo vya dunia, mkumbuke Allah kwa wingi. Yani maana yake, fa idha faraghtum min as-salati, mkishamaliza kusali swala yenu hiyo, fa akthiru min dhikri llahi, kithirisheni, yani fanyeni kwa wingi kumkumbuka, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hali qiyamikum wa qu'udikum, ikiwa mko kwenye hali ya kusimama kwenu au kukaa kwenu kitako, wattijaikum, au mkiwa mko katika hali ya kulala, moyo uwe unamkumbuka Allah. Wadhkuruhu fi jamii alhalati, mkumbukeni Allah kwenye hali zote. La'allahu yansurukum, huenda kwa kuwa nyoyoni mwenu yumo yeye anakuoneni, ikawa ndiyo chachu ya kukupeni nusra. Mtashinda kwa sababu yeye yuko pamoja na nyinyi, kama ambavyo nyinyi mtakuwa pamoja naye. Atakunusuruni ala aduwikum, mtapata nguvu ya kumshinda adui yenu. Lakini mkitia uzembe humo, mkafikiri mambo mengine ya ngawira, mambo ya kipuuzi puuzi, sijui ya michezo na nini, mtapoteza lengo na mtakosa msaada au nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha tuma'nantum, hiyo ni sala ya wakati wa vita iliyofundishwa hapo. Fa idha tuma'nantum, mkeshatoka kwenye vita, mko kwenye mazingira ya amani. Tumaanina ni utulivu. Sasa mko kwenye utulivu. Fa aqimu salata, isalini sala kwa wakati wake na kwa taratibu zake na kwa ukamilifu wake. Hiyo ya kuipunguza ni kwenye mazingira maalum. Mkishakuwa mko kwenye amani, ileteni sala kwenye utaratibu wake wa kawaida. Ai, maana yake fa idha amintum, mkeshaingia kwenye mazingira ya amani, hofu imeondoka, hamko vitani. Wa dhahaba alkhawfu, hofu ikawa imeondoka. Faatimu salata, itimizeni sala rakaa zake kamili. Wa aqimuha, na muisimamishe sala kama umirtum, kama mlivyoamrishwa, bikhushuiha wa rukuiha wa sujudiha, muisali kwa unyenyekevu kamili, mutimize rukuu zake, Na sijida zake, wa jamii shurutiha, na muitekeleze sala kwa sharti zake zote, mkiwa kwenye hali ya amani. Mkiwa kwenye hofu, hata sura zitazosomwa hapo zitakuwa fupi fupi. Usishangae hata ina atainaka mtu akaikata nusu, na rakaa ya pili akasali iliyobakia, ndo hofu. Lakini usali. Lakini mkiwa kwenye mazingira ya amani, salini vizuri kwa utaratibu wake sala, kwa sharti zake, itimie rukuu na sijida zake na shurti zote. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, sala kwa waumini imekuwa kitaban mauquta, ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum. Kwa hiyo adhuhuri inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake wa adhuhuri. Usifanye kama walikuwa wakulima wa shamba, mtu anamkopa Allah anakuja kumlipa jioni magharibi. Adhuhuri alikuwa kondeni, la asiri ndo karudi mwenyewe pengine, au bado hajarudi yuko kondeni. Magharibi ndo anakuja kupiga witiri zake na tarawehe. Simama hapa kasali, kaondoka kasogea hapa anasali, kaenda kule anakimu anasali. Haitakiwi hivyo. Sala imewekewa faradhi zake. Kama unajisikia usirudi kondeni kutwa, jipange uswali swala zako huko huko. Kama ni mfugaji umetoka na mifugo yako kutafuta malisho mbali, jipange mwenyewe na swala zako utimize huko huko, usikope. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, kwa waumini sala, kitaba maukuta, ni faradhi iliyotakiwa itekelezwe kwenye nyakati zake maalum. Yani fardan, hii sala ni faradhi, mahdudan biawqatin maaluma, imetengewa mipaka ndani ya nyakati maalumu. La yajuzu taakhiruha anhu, haijuzu kuiakhirisha sala ukaitoa ndani ya wakati wake. Yani unauona wakati wa dhuhuri unapita hivi hivi, uko dukani, adhana unaisikia, huendi, uje usali unapotaka mwenyewe. Haijuzu kuiakhirisha sala an waktiha, ukaitoa nje ya wakati wake. Sala zina nyakati zake maalum, zisaliwe kwenye nyakati zake. Thumma hatha taala, halafu akahimiza Allah subhanahu wa ta'ala ala aljihadi, suala la jihadi. Aya inayofuata hapo mbele, Allah anahamasisha na kuhimiza na kusisitiza jihadi ni kitu muhimu. Wasabri, pamoja na jihadi uvumilivu unatakiwa, subra. Jambo gumu, lakini nataka mtu ajitolee, awe na uvumilivu. Hatha taala, amehimiza Allah mtukufu ala aljihadi, suala la jihadi, wasabri inda shadaidi, na mtu kuwa na subira au uvumilivu pahala pa shida au wakati wa shida. Faqala, akasema Allah, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msizubae, msipoteze hii fursa ya kuwafuata hao jamaa. La tahinu, msijifanye wanyonge, msiseme tumechoka, msizembee au kuzubaa, fi ibtighai alqaum, kuwafuata hao jamaa. Ai, maana yake la tadhaafu fi talabi aduwikum, msijidhoofishe katika suala la kuwafukuza maadui zenu. Bal jiddu fihim, jitumeni, wafuateni. Wakatiluhum, kapambaneni nao. Waqudu lahum kulla marsadin, tena mjipange vizuri kiulinzi kila kona. Mkisema hawa wanaenda huku, lakini wanaweza wakatawanyika wakazunguka hivi nyinyi mjipange kuweka ulinzi kila sehemu. Kama mnawafukuza wanafukuzika, wafukuzike, msiwape mwanya wakukuoneni nyinyi madhaifu na wakakushambulieni. In takunu ta'lamun, Taalamuna inatokana na neno alamu, machungu au maumivu. In takunu taalamuna, kama nyinyi mna maumivu, mmepigika, mnaumwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao ni watu wanaumwa kama mnavyoumwa nyinyi. Wako ambao mmewashambulia kama walivyokushambulieni nyinyi. Kama nyinyi mnauguza majeraha na wengine mmewapa majeraha kule. Sasa msiwape fursa ya kuona kwamba wao wako juu, nyinyi mko chini. Nyinyi mmechoka, wao hawajachoka. Msiwaonyeshe, waonyesheni nyinyi mko smart bado, hamjachoka. Kwa hiyo msijinyongeshe katika suala la kuwafukuza hawa watu, kuwatafuta hawa watu. In takunu ta'lamun, kama nyinyi mnaugulia machungu kwa sababu ya maumivu ya majeraha, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao wanaumwa kama mnavyoumwa, wana majeraha kama ambavyo na nyinyi wamekujeruhini. Lakini jengine kubwa zaidi, watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi kuna jambo kwa Allah mnalitarajia ambalo wao hawalitaraji. Huyo Allah hawamuamini, hawaamini thawabu, hawaamini pepo. Nyinyi mna tamaa ya vitu tunu ghali ambavyo wale wao hawana. Kafiri akipigana huwa anataka arudi mzima, tena arudi tajiri, atumie maisha yake kwa raha na starehe. Lakini muumini anajua lolote nitakalolipata huku kwangu mimi ni kheri. Nikiuawa napata shahada, naenda peponi, tena ya daraja la kwanza. Nikiua nimeipa kaumu yangu ushindi na heshima. Alhusnayain. Wa idha darabtum fil ardi, na munaposafiri. Darbun fil ardi sio kuipiga ardhi, kusafiri. Wa idha darabtum fil ardi, mnaposafiri, falaisa alaikum junahun, haitakuwa kosa kwenu, an taksuru min as-salah, kusali kasri, sala kupunguza. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkihofia kufitiniwa na makafiri, punguzeni sala, mswali sala pungufu fupi fupi, lakini wajibu wa sala usiachwe. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri wamekuwa kwenu nyinyi ni maadui wa wazi. Wa idha kunta fihim, ewe Mtume, unapokuwa nao waumini, fa aqamta lahumu salata, ukawaongoza kwenye sala, faltakum taifatun minhum ma'ak, wasiswali wote kwa pamoja, wasimame baadhi yao pamoja na wewe. Waliakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Na haikuwekwa resho kwamba lazima wajigawe nusu sawasawa. Hata ikionekana watu watano wanaweza kukaa kuulinda, sisi watu 50 tusali, basi ni hivyo hivyo, mradi wasiswali wote kwa ajili ya tahadhari. Mazingira yalivyo watakuwa wenyewe wanayajua, nguvu ya adui, masafa walipo baina wao na adui na vitu vingine watazingatia. Lakini ambiwa msiswali nyote kwa ajili ya tahadhari, lazima mjigawe, wengine wasali, wengine walinde. Fa idha sajadu, wakimaliza kusali hawa walioko nyuma, falyakunu min waraikum, waondoke wakae nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra, waje wale watu wengine, lam yusallu, ambao hawajasali, falyusallu ma'aka, na wao waje waunge jamaa wasali na wewe. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, wafanye hivi wakiwa na tahadhari kamili na wachukue silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanapendelea au wanatamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau kama mtaghafilika na kuacha kando silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wafanye shambulizi moja, wakupigeni pigo moja. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, In kana bikum adham min matarin, ikiwa kuna udhia wa mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa wagonjwa, sio kosa kwenu mkiwa wagonjwa. An tadau aslihatakum, kuweka kando silaha zenu. Lakini hivyo mkiweka silaha zenu kando, wakhudhu hidhrakum, kuweni makini, chukueni tahadhari. Inna Allaha, hakika ya Allah, aadda lilkafirina, amewaandalia makafiri adhaba muhina, adhabu inayonyongesha. Fa idha qadaytumus salata, mkishamaliza sala yenu hii ya hofu, mmetoka kwenye swala nyote, mshaswali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, nyoyo zenu msifikirie mambo ya upuuzi, mkumbukeni Allah, mtajeni Allah mkiwa wima, mkiwa mmekaa kitako, mkiwa mmelala, nyoyo mzitume kumtaja Allah kwa majina yake matukufu matukufu. Fa idha tma'anantum, mkishatoka kwenye mazingira ya vita, mko kwenye amani. Idha tma'anantum, mkishakuwa na tumaanina, sasa mko kwenye mazingira ya amani. Fa aqimu salata, zisalini sala kwa utaratibu wake wa kawaida. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, zimekuwa kwa waumini ni faradhi zilizotengewa nyakati zake maalum. Wala tahinu fi ibtighai alqaum, msijinyongeshe katika suala la kuwafukuza hawa watu maadui zenu. In takunu ta'lamuna, mkijiona nyinyi mna maumivu, mmejeruhiwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wana machungu kama machungu mlionayo nyinyi. Lakini watarjuna minallahi, nyinyi kuna mambo mnataraji kwa Allah, mambo ambayo la yarjun, wao wenzenu wala hawayataraji. Hawataki pepo wale, hawataki thawabu wale, hawajui chochote. Kwa hiyo nyinyi ambao mna thamani, itunzeni thamani yenu, changamkeni. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu kwenye anayowapangia waja wake, na ana hikma kwenye kila analolipanga kwa ajili ya waja wake. Wallahu a'lamu. Tunaishia hapo aya 104 leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.